Tunatambulisha leo sayansi ya mpira, tunaitambulisha usiku.
Sayansi ya mpira huko bwana, hao jamaa wamegoma kuongea, nimewafuata.
Leo usiku. Tunaitambulisha. Hawezi hawa kesho wanafuata Airport hawa.
Wamegoma kuongea Ali.
Hawa nina kazi nao Airport. So, wametukatikia viuno hapa.
Wamegoma kuongea kabisa.
Wataona kesho balaa.
Bwana Ali, tuzungumze kidogo.
Bwana hapa watajaa mashabiki, nivumilieni. Watajaa mashabiki hapa tutakuwa vurugu.
Bwana, kama ambavyo unashuhudia Ali, huyu hapa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe.
Oh, njoo njoo.
KB. Enjo, kwa vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Tuambie umejisikiaje?
Nimejisikia faraja kubwa sana maana before tunatoka Malawi hawa madogo, mimi naita madogo kwa sababu walitudharau mechi Malawi. Umetufunga. Walicheza si nyimbo gani ile inaitwaje? Dombolo alikatika sana. Yule mfungaji wao aliotufunga sisi alitudharau. Lakini tukasema okay, tunavyorudi Tanzania tutapambana, na tumepambana, tumefuzu. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunamshukuru bosi wetu.
Bana Ibraah kidogo. Bana Ibraah, hongereni na ushindi, tuambie mmejisikiaje?
Ni faraja kubwa, ni heshima kubwa. Young Africans ni club kubwa. Sasa malengo yetu namba moja yalikuwa ni kufika makundi. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza wanachama, wapenzi na mashabiki, uongozi wote kwa ujumla, technical staff. Umeona namna ambavyo kila mmoja ametimiza wajibu wake, na hii ndio maana halisi ya timu ya wananchi. We are going to the next stage ambao ni group stage.
Hao jamaa walitamba sana, walizungumza sana, haikuwashtua nyinyi kama viongozi kuelekea mchezo wa leo?
Young Africans club kubwa haiwezi kushtuka kwa kutamba. Pitch ndio kila kitu. 2-0 tunaenda group stage.
Mlitangaza kiingilio bure, mashabiki wameitika. Inaleta ishara gani, inaleta maana gani kwa viongozi wa Young Africans?
Kwanza kiingilio hakiitwi bure. Young Africans hii ni zawadi kwa mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusupport, wamekuwa wakisafiri na klabu yao, wamekuwa wakinunua club merchandise, wamelipa ada zao. Kwa hizi ni reward ndogo ndogo ambazo tunaziongeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachama kwenye level fans engagement wanakuwa attached na klabu yao. Na sio hii tu. Siku nyingine tunaweza tukaamua tukawapa zawadi, tukawagaia jezi moja kwa moja.
Yani unakuja unachukua na jezi.
Ehe, hiyo ni vitu vya kawaida kwenye football. Lazima uwe na vitu vya kuongeza attachment ambazo zitawafanya wanachama wazidi kujiona ni sehemu ya klabu yao.
Sawa, timu ikiwa inashinda kama hivi, wewe ni mkurugenzi wa wanachama. Kuna uhusiano gani, unafaidika na nini?
Young Africans ni timu ya mataji, haijaanza kushinda leo wala jana. Lakini Young Africans sasa hivi level zetu ni nyingine. Kutoka mfumo wa mabadiliko umeanza, ilikuwa ni issue ya awareness tu, wanachama kujua umuhimu wao kujisajili, kulipa ada zao na kununua club merchandise. Sasa hivi sisi tumeshahama huko, tumekwenda kwenye value added service. Very soon utaona tunaanza kusaini mikataba mbalimbali kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye kadi zetu za wanachama.
Bwana, shukrani, mimi nikutakia kila la heri.
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Uko vizuri? Bwana, uko sawa?
Nipo sawa kabisa.
Bwana, fresh, hongereni na matokeo.
Mambo vipi ndugu yangu? Asante. Zatokea Mbeya.
Safi.
Naona kuja nifanye interview siku ile Mbeya nimekuwa kinyonge sana, nikamwambia kuna siku ndo napata furaha. Leo hii nadhani nimerudi katika hali yangu. Na furaha.
Tuambie umejisikiaje?
Nimejisikia nani furaha japo sio sana. Hii mechi leo nilikuwa na deserve nifunge goli zaidi ya 8. Ila Mungu sio Asmani alisema apata magoli hata mawili tu nenda kwenye makundi. Nimepata magoli mawili, nimeweza qualify. Hawa ndugu zetu ambao waliingia Airport tukawafanyia interview wanacheza cheza miziki kama akina Sakusa, akina Ndombolo wanakuja kucheza mpira, hiyo walikuwa wamejichanganya tu. Inabidi tuheshimu siku ya siku. Yanga ni timu kubwa sana na ina malengo, ashajipangia mambo mengi. Sasa wanapokuja tudharau namna ile, so far nadhani tumekuja kuwaonyesha nini ambacho kwa nakifanya.
Yanga kushindana kwenye makundi ipo?
Of course tuna muda mwingi wa kujipanga. Kocha mpya nadhani anakuja kutambulisha jioni, tutapata kocha mpya, timu ipo, sio ya kuongeza wachezaji. Wachezaji tunao, sema kocha alikuwa anashindwa tu kuwapanga nani acheze nani asicheze. Siku ya siku leo Mabedi katuonyesha kitu. Ulikuwa inabidi umchezeshe Duke Abuya ambaye hakucheza kule Malawi. Hakuweza kufanya kitu chochote cha maana. Ila leo umeona kazi aliyofanya Duke Abuya. Yule ni mtu mbadi yule. Aogopa, achana naye kabisa. Dube leo so far hakuwa vizuri, hakuwa katika utimamu wa mpira. Kakosa nafasi kama tano ambazo nimeziona nimezihesabu wenyewe, ambapo hata mimi wangesema nifanyie hesabu ingia Ndunguru mapema sana nilikuwa nawalaza hapa ndani. Ila ndio hivyo, haikuwa bahati yake. Maisha yanaenda hivyo, Yanga imeingia kwenye makundi, tunaenda kuonyesha jambo. Na mwaka huu tunafika mbali. Mimi naamini ninachokuambia.
Hii timu inafika mbali.
Inafika mbali. Save kitu ambacho nakueleza leo hii, naomba kihifadhi katika rekodi yako. Nimeongea hivi, Ndunguru alisema kwamba hawa Yanga wanafika mbali. Na naamini kabisa wakijichanganya kombe tunaleta mara ya kwanza hapa.
Na Yanga hii ya Dube anakosa Magoli matano.
Yanga hii unaiona Sio ya Dube. Yanga sio ni ya Dube. Yanga na wachezaji zaidi ya 30, huwezi kusema kwa Yanga ya Dube. Kivipi? Aliofunga goli ni Dube. Aliocheza katikati dimba kati ni Dube. Ongelea Yanga kama Yanga kama squad. Squad ya Yanga ni kubwa. Kuanzia uongozi mpaka mashabiki. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu, ili tulionyesha hapa tunawafundisha kitu.
Lakini wapinzani wenu wanawacheka sana, wanasema timu hamna.
Wao wametucheka kwa lipi? Labda nikuulize mwandishi.
Timu imefungwa kule, hapa inashinda goli mbili za
Tulifungwa kivipi yani? Ilikuwa kuwaje yani? Unaweza kanieleza ilikuwa kwaje mpaka tukafungwa?
Wewe hujaona Malawi mmefungwaje?
Mpira huo unadunda. Tulilala vibaya, tumeamka vibaya, tukafungwa. Tukasema tunajipanga, tuna muda wa kujipanga, tumejipanga, tumekuja kupindua matokeo. Ile tumepindua meza. Kwamba alichokuwa anategemea na maneno alikuwa anaongea kina Uchizi Uvunga, leo ameaibika, amefanyiwa sabu. Na kwanza kufanyiwa sabu, kumbuka. Uchizi Uvunga aliomba sabu. Alisema kwamba hii hali imenishinda, mpira umenipalia. Kwa hiyo amini usiamini, Yanga ni timu bora hapa Afrika kwa sasa. Yes. Ninachokiongea nipo na uhakika na timu yangu ndugu yangu. Yanga ni balaa. Yanga imepiga mpira mwingi sana. Sema hatukuwa na bahati tu ya kufunga. Utimamu baadhi ya wachezaji hawakuwa mzuri. Nadhani kwa sababu ya ubadilishaji wa makocha wa mara kwa mara. Acha tujipange, acha kocha mwingine atambulishe jioni, tutakuonyesha kwenye makundi nini hii Yanga ni Yanga namna gani. Ndugu yangu, hii Yanga hatari ya Yanga jingine kabisa.
Hii Yanga hatari.
Kwanza bila hata uhamisho kabisa katika ligi. Hii sio kucheza na ligi za timu ndogo ndogo hizi. Naam, unaweza kuongea hakuna, utacheza na nani?
Hii Yanga sio kucheza na timu ndogo ndogo.
Kama ndugu zetu hawa tunawapiga kila siku, tunawachenyenta tu. Tunawachenyenta tu. Yeah.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika timu kubwa sana.
Kwa hata Silva leo wamelala vibaya.
Wale wana viatu sidhani kama ana nguvu ya kwenda kucheza hata mziki leo. Hawezi kucheza mziki, watachezea wapi?
Ule mziki. Mimi nimewafuata wamegoma kuongea, wamenifungia vioo.
Umewafungia vioo? Ungeenda ongea nao hata kinyasa tu pale. Ungemwambia hiyo Chizuvunga ulikuti.
Ah, wamefunga vioo.
Majagu Chizuvunga. Tufuna kwamba niwe umevuna mziki leo bwanji. Amekataa. Kulikoni?
Amekataa.
Amekataa wakana sofuna.
Waliniambia wataongea baada ya mechi wamefunga vioo.
Amekimbia. Sasa ungeniita mimi ningemuongesha Kilugha, unajua Kichewa nakijua. Ungemuita tu Chizuvunga maja. Hiyo umavina sana mziki kwa airport. Leo bwanji. Mbona ulibeba matokeo chuda usura pata goli ile moji.
Mr. Motsepe, that Tanzania is in love with football and Tanzanians are in love with football. So we really need the support. As you can see, many teams from Tanzania are growing, like Simba Sports Club, we have Azam, we have Singida Black Stars, and also Young Africans. You can see they are developing and moving forward. Also, I would like to congratulate TFF and the ministry concerned with sports and games for their support. We can see stadiums are increasing in being built in Tanzania. Therefore, this is leading to the growth of our team and our national teams. We have seen also the participation in